Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Karibu sana. Mimi jina langu ni Kenzi Wanda. Bwana, leo tumemvamia bodyguard wa Harmonize, sehemu ambayo anafanya mazoezi, na mimi nikaona sio kesi, acha nijumuike kidogo na mimi nitoe mafuta kidogo. So tutakuwa naye na tutapiga naye story. Endelea kushow love na sisi, usisahau tu kutufollow Instagram ni Mbengo TV, lakini mimi jina langu ni K Mziwanda. Mvamizi aliovamiwa yupo tayari kwa ajili ya kukupa kile ambacho sisi tumekifuata. Tuko gym na kama unavyoona mimi mwenyewe niko vizuri vile vile. Mambo kama haya. Yes, bana mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyokuambia tupo sehemu ambayo Mudi Mnyama anapatikana, na maana sehemu ambayo yeye huaga anafanyaga mazoezi yake gym kwake. Anakuambia no pain no again. Nipo na Mudi Mnyama, tutapiga mastori mengi kuhusiana na life, lakini pia ni mtu wa karibu sana na msanii Harmonize. Mzee baba, kwanza inakuwaje?
Bwana shwari, nakuaje sister?
Safi kama kawa.
Kama kawaida.
Life linaendaje mzee?
Mungu anabariki, naona mmenivamia leo, nipe namba. Karibuni sana.
Tumekuvamia vibaya mno mzee.
Karibuni sana, karibuni sana.
Tunashukuru. Bwana Mudi, kwa watu ambao hawakufahamu vizuri, hebu tuambie kwanza jina lako unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa jina langu naitwa Mohamed Sheli Kuwa Kuwa, au sio bwana? Sisi tunakuwa kuwa yani kila siku.
Ndio.
Kwa ukoo wangu unaitwa Kuwa Kuwa, Mohamed Sheli, mzaliwa wa Dar es Salaam. Mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini makazi ya wazazi wangu walipozaliwa ni Kilwa, au sio bwana? Mimi mtu wa Mtwara Kusini.
Mtu wa Mtwara.
Yeah.
Sawa, kwa Dar es Salaam wewe umekulia sana maeneo gani?
Kwa Dar es Salaam nimezaliwa Tumbi, nimekulia Mbezi, nimesomea shule ya msingi Mbezi na Temboni. Shule mbili zote nimezisoma kutokana na ununda wangu. Alafu nimekulia sana Kimara. Kimara hapa ndo pamenilea, yes.
Ndio nyumbani kabisa.
Hapa ndo home kabisa.
Sawa bwana, tunaona kila siku Mudi unazidi ku maintain body yako na nini. Sisi tunataka tufahamu kwanza, unajituma sana kwenye mazoezi ama ni vitu gani ambavyo unavitumia mpaka body inakuwa kila siku iko sawa?
Yes. Nishazungumza kwenye media nyingi sana, au sio bwana? Na hapa kwenye Mbengo, au sio, lazima nizungumze ili na mashabiki wa Mbengo, au sio bwana, mashabiki wangu wapate kuelewa. Nilikuwa bondia na malengo ni kufika malengo kama anahitaji. Namna kutafuta riziki baada kidogo elimu kuyumba yumba. Unaona, kutokana na matatizo ya maisha. Hadi sasa hivi nilivyopiga sana mawe, lakini baadaye nikaona huko ngoja nitoke nijaribu kuangalia bodybuilding anafanya nini. Nikasoma sana vile vitu, au sio bwana, nikaelewa kwamba body atakuwa afanye hivi, atakuwa alale mara ngapi, atakuwa ale mara ngapi, atakuwa afanye nini, afanye nini. Kwa mpaka sasa ndio maana body yangu imaintain. Kuhusu vyakula, nakula kuanzia mara 6, mara 7, mara 5 napopata muda. Ila kama ninapokuwa niko busy nitajitahidi hata chakula nitie kwenye kibubu changu, kwenye vibegi vyangu natembea navyo vile, huwa nagonga hata mara 4 kama nitakuwa niko busy. Ya, alafu kwa jambo lingine ambalo sisi tunatumia bodybuilding wengi, hata nilivyosoma katika baadhi ya vitu, ili uendelee kuna hizi supplement ambazo wengine wanaita poda, au sio bwana, wengine wanaita majina unajua wewe, wengine wanasema kutumia uzai, au sio bwana, lakini sio kweli, hiyo ni kutofahamu tu, lakini hivi vitu ni vizuri na vinatusaidia sana sisi bodybuilding Tanzania na dunia nzima kiujumla. Mtu kutaka kuwa body, ubanteni vizuri body, ni lazima utumie supplement. Fadhili, hebu nijie kwenye begi langu, kuna supplement zangu. Mimi na begi zangu natembea nazo kabisa, huwa natumia kwenda kurudi miaka yote, yani tokea nilivyoingia kwenye bodybuilding, au sio bwana, ndio navitumia. Ila sizingatii sana, hata mtu ambaye upati hivyo vitu sio lazima kuvipata. Vyakula tu vya kawaida ukipangilia vizuri unakuwa uko vizuri zaidi.
Kwa kawaida body anatakiwa ale kwa mara ngapi?
Sasa hii inatarajia na mtu unatakiwa ule mara ngapi?
Ndio.
Unaona, hii inatarajia kutokana na wewe mwenyewe jinsi unavyotaka kuwa. Ukitaka kuwa na mkubwa zaidi, utakuwa uzidishe kula.
Ndio.
At least hata mara 7 mpaka mara 8 kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Yaani mpaka unalala yani saa 4 ile. Ule mlo huo kila baada ya masaa mawili matatu unakula. Na vyakula vyenyewe ndio hivi hivi, unaweza ukawa umetengeneza wali wako kidogo wanga kwa sababu ya nguvu, ukatengeneza kuku yule mzima, kuku wawili, alafu ukapata vipande vipande na mboga mboga nyingi za majani, ushanielewa. Ukawa unakula kidogo kidogo kuanzia saa 6 ya mchana mpaka jioni. Jioni ukabadilisha chakula kingine kidogo kidogo ambacho unajua hapa nitapata samaki mchemsho, nitapata matunda, nitapata maziwa, hivi kuna vikaranga, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Bodi ni gharama sana. Ndio maana sometimes mtu anavyodharau bodi anakuwa anakosea kama anavyozungumza siku zote. Na production naweza kuambia ni hizi. Umeona hii? Hii nimetumia mimi na nishamaliza tayari.
Ndio.
Umeona? Hii inaitwa pre workout kwa ajili ya mizuka. Hii inakupa wewe starter, yani ndio maana niko gym napiga kelele mawe.
Inakuwa sio mtamu akili yangu. Akili ya kifuvu hichi. Yaani hichi kitu kina chapa umu. Kinakuwa kinakupa feeling, yani straight na hicho unachokifanya hapo. Unaelewa, kama kazi ngumu unabanga mawe ukipiga hichi kinakusaidia. Ukiwa boxing hata kwenye ringi sentemu watu wanatumiaga vitu hivi. Unaona vinasaidia mno. Unaona? Alafu kuna hii hapa, unaona kuna body kachora kakata hapa. Huyu ana body kama ya kwangu. Huyu kazi yake ni kukuza misuli na kutanua body. Yani unakuwa body fulani na nyama alafu imekata. Ndio kazi ya hivi vitu. Kuna protini hizi hapa. Hii ni protini ambayo hii kopo nishalimaliza. Sio kama na nanili, yani nishagonga mwenyewe, unaona? Zote ni gharama. Hii ni protini ambayo mtu akiwa mwembamba anafanya anakuwa na nyama nyingi. Yani lazima ujae. Ukipata hiki kimfuko lazima ufanyeje? Lazima ujae. Hii ni chakula. Wakati mwingine kuna ndugu zetu nilishazungumza hata waathirika, huwa tunaweza tukawagea hii ikawasaidia.
Watu wenye upungufu wa kinga mwilini.
Ehe, kwa sababu ya hii inaongeza mwili. Unapopata mwili na afu anatumia vidonge vyake anakuwa anaenda vizuri na afu na mazoezi anafanya madogo madogo. Kwa hivi vitu sio kwa kutemegea sana kama ufanyi mazoezi. Unaweza ukala hii afu kama ufanyi mazoezi utakuta unanenepa. Ndio maana utakuta mabodi wengine wamenenepa. Wanakosea namna ufanyaji mazoezi alafu wanakosea namna supplement. Hivi sisi katika kusomea kuna ndugu zetu makaka zetu wapo hapa ila wako nje Dubai wapi wanatuagizia. Bwana bro nataka nguvu nataka na hii hapo mdogo wangu nakuletea kwa ajili ya kuingia kwenye michezo. Kwa hivi kwa ajili ya wana michezo. Ila kama wewe unajiona bodi yako unataka ndogo tu basi unaweza ukatumia kidogo au usitumie. Haina umuhimu sana kusema kutumia kwa sababu malengo yako ni show off tu, omba nena kibodi kidogo dogo, lakini kama watu wa kazi kazi msuli moto ni umu.
Sawa, umezungumza swala la watu kukuza mwili, kupunguza mwili.
Kupunguza mwili vipo. Vipo, yani hiyo hata sisi wenyewe wakati mwingine unajikuta unavyotumia supplement hizi zinakuta body na kuzidi. Unaona? Kwa hiyo unatumia kupunguza mwili. Zipo kama aina 3 au 2. Nazo tunazo. Unaweza kujikuta body unatumia vitu 5 hadi 6 kwa wakati mmoja. Hivi vitu hivyo vinasaidia. Kwa maana una banteni mwili, unanyonya mafuta na kutengeneza six pack, na kuna mafuta kabisa kupaka kwa ajili ya tumbo. Unaona ngozi inakuwa nyembamba na tumbo lile zembe linatoka.
Okay.
Yeah.
Sawa, hivyo vyote unaviuza wewe?
No, mimi sijaviuza bado. Hivi mimi naagizia kule, kaka zangu wananiletea. Ila Mungu akijalia, kuna mipango naiweka sawa. Nikishakamilisha itakuwa official biashara, nitawaita, tutafanya kwa sababu kuna vitu tunavyozingatia vya serikalini, masuala ya upimaji vyakula, so unaona tutakuwa pata vibali husika ili tuende sawa, lakini insha Allah kwa uwezo wake Allah tutafanikiwa.
Sawa. Bwana Mudi, tumekuona uko karibu sana. Wewe ni mtu wa karibu sana na msanii Harmonize. Harmonize sasa hivi bodi yake bwana inatisha bwana. Unaona kila mtu anajiuliza Harmonize ameedit ama nini kimetokea? Nini kimemkuta Harmonize?
Unajua vingine atazungumza yeye kwa sababu siwezi kumzungumzia, ila mimi kama trainer wake wakati mwingine namfundisha mazoezi. Ni simtemu Allah anapokupa cha kukupa unakuwa unalizika, unaona. Kwa hiyo sentemu analizika na matiza anapiga. Kwa hiyo yeye ana uwezo pale ya kujishusha au kujipandisha. Sometimes unapopata mwili, kwa hiyo ukiwa na mwili afu ukawa umerelax unakuja. Ukisema ubanteni sasa kimazoezi, anakaa kimazoezi. Kwa hiyo ni riski tu ambazo amemjalia Allah na yeye mwenyewe na mipangilio yake.
Au kuna vitu umempa atumie?
Hapana, hapana. Kwa sababu bado haijakuwa official, siwezi kusema nimpe mimi mwenyewe ni hivi kwa sababu yangu mimi. Unaweza ukampa mtu afu mtu akawa mkubwa au akawa nini ukawa mharibu. Hivi ya kwangu mimi, yes.
Sawa, bwana Mudi, tuingie kidogo kwenye mtu ambaye unafanya naye kazi. Unafaidika na kitu gani kuwa karibu na Harmonize? Na ni changamoto gani ambazo wewe unazipata kama bodyguard wa karibu sana?
Bwana, faida zinapata na changamoto zipo. Faida kama hizo unaona tunapata riski, na kadri hii mnavyozidi kumsupport au sio bwana mafansi wake, na ndo riski zinaongezeka, unaona. Sisi wenyewe tunakuwa na wake au sio bwana, tuna watoto, tumepanga nyumba za watu mjini na baadhi ya biashara nyingine zinaendelea kama hivyo. Unaona nimefungua jimu yangu, soon nafanya zangu movie kama unavyoona. Kwa hiyo harakati zinaenda kupitia kiongozi wangu.
Changamoto ni zipi?
Changamoto kubwa zipo. Changamoto kwanza uaminifu, na maana wewe mara nyingi sana utakuwa wewe ni mtu ambaye mwadilifu, unaona kwenye kazi zetu. Alafu changamoto ya pili, mitihani midogo midogo inajitokeza kwenye kazi zetu. Nafikiri nyinyi sometimes mnaonaga waandishi, mtu kakatisha hapa, huwezi kujua huyu mbaya, huyu mzuri, huyu mwingine kafanya hiki. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini tunakabiliana nazo.
Sawa, mimi nataka niingie kidogo, sijui kama utanijibu au la, lakini nataka kufahamu. Hapa juzi kati bwana, kulibuka mgogoro kidogo wa msanii Lina ambaye alizungumza kwamba alifanyiwa vitu sivyo ambayo na Harmonize, lakini watu ambao wameomesha ni na mabodyguard wake, na tunajua kabisa ukitaja bodyguard wa Harmonize tunamtaja Mudi Mnyama, mtu ambaye amekuwa watu wengi sana wanamfahamu tofauti na mabodyguard wengine ambao wapo kwa Harmonize. Mudi, hili lina ukweli ndani yake, ni kitu gani ambacho mlimfanya Lina nyinyi kama nyinyi?
Nashukuru sana. Unajua nyinyi waandishi ambao mnachukua habari sehemu mbalimbali, na ndio maana mmefunga safari mpaka kuja huku Kimara, ni mbali. Naheshimu sana uwepo wenu na naheshimu sana watazamaji au sio mashabiki, ila hili liko nje ya uwezo wangu, maana mimi ni security, tunafanya kazi napomaliza nafikiri mkipata waswaha mkamwona Konde itakuwa jambo zuri sana.
Au mmeambiwa msizungumze kilichotokea?
Amna, kuna mambo mengi tu yanajitokeza kwenye kazi, lakini unaambiwa kwenye kazi ni kazi. Mimi mwenyewe sio muongeaji sana, wapo waongeaji au sio Konde Gang. Alafu jambo la pili, mimi nazungumza kwa sababu mimi nimefanya kazi muda mrefu na kuna vitu ambavyo navifanya kama hivi, naona gym, sometimes nataka nifungue duka langu la supplement, vile vile nafanya movie. Kwa hiyo lazima nijikute najitahidi kuongea. Ndio maana kuongea sana unakuwa siwezi kwa sababu si fani yangu. Umeona, lakini kwa sababu ninaingia kwenye tasnia ya movie au sio bwana, itabidi nizungumze. Yaani hapo nyewe ninavyozungumza nakuwa nakosea, lakini sina jinsi, kutokana lazima watu wanifahamu na watu wanipokee. Sasa nikisema nikae tu kinunda siku zote kibubu na kwa napoteza baadhi ya vitu. Yes.
Unapokuwa nyuma ya Harmonize unakuwa ucheki. Yaani ulishawahi kucheka kwanza? Yaani unamlinda bosi wako, ulishawahi kucheka?
Nikiwa kazini bwana, mimi sina masiala. Hata wewe mwenyewe nafikiri mnaonaga simu mbalimbali, hata mkizinguaga nyinyi waandishi na waandishi tulieni, nikisema tulieni mnatulia. Ndio maana hapo niko kazini na kuwa niko serious na ule mtu. Atapopata tatizo lolote, mashtaka yatakuja kwetu na sisi tunahusika na jela. Unaona, kwa sababu sisi tumekamata dhamana zake yule mtu. Na maana tunakuwa tuko serious na kazi. Sio kwa uadui, lakini tuko serious na kazi. Yes.
Achiana na wewe kuwa karibu na Harmonize, kumlinda na nini. Harmonize anakusupport kwa namna gani kwenye harakati zako hizi ambazo wewe unazifanya?
Harmonize anasupport sana, ndio maana unakuta mabodi wengine wengi ambao wanalinda wasanii huwa hawazungumzi na nafikiri hamuwaoni kwenye media kama hizi. Kutokana na sisi sio watu wa kuongea ongea. Tayari kuniruhusu mimi kuzungumza ni support yake moja kubwa sana. Kuniruhusu mimi kufanya movie ni support yake moja kubwa sana. Kuniruhusu mimi kufungua gym na wakati mwingine napata muda kuzungumza na nyinyi, kuzungumza na watu ni support yake moja kubwa sana. Kwa hiyo ananisupport sana, na mimi naombeni wa Tanzania na washabiki wa Mbengo TV au sio bwana, mzidi kunisupport Mudi Mnyama na wakubali sana.
Haya, tunamalizia mimi na wewe. Ulishawahi kugombana na bodyguard mwingine wa msanii mwingine tofauti na yani tofauti na bodyguard ambao wanamlinda Konde? Ulishawahi kugombana na bodyguard wa msanii mwingine?
Bodyguard wa msanii mwingine sijawahi kugombana naye kwa sababu kila sisi tuna ni taasisi ambayo inatambulika kisheria sasa, unaona, na tunatambulika sisi kama tuna chama chetu Tanzania. Isipokuwa kuna baadhi ya mabodi kaka zetu wale wa zamani waliopita, unaona, wanakuwa na jealous wakati mwingine, na kuna baadhi ya watu wengine ambao mabodi ya ila unajua sisi elimu zinatofautiana bwana, bado nao wana jealous, wanataka kuona kwamba mbona mimi nafanya mimi napiga sana manakozi, alafu inakuwaje yule mtoto mdogo tu anajifanya Mudi Mnyama ni mkali, unaona. Kwa anajikuta watu wana mind, yani utakuta bodi, lakini bodi ambaye yeye mwenyewe anatafuta namba na anatafuta nafasi. Kwa hiyo yuko tayari hata kukudhalilisha wewe ili kupata nafasi. Ila sisi tunawapaga elimu, kuna viongozi wetu waliotangulia, sisi tuko nao, tunawapa elimu na mambo yote yanaenda sawa. Ishakutokea hiyo, lakini sisi sitaki tena kulizungumzia.
Lilishai kutokea.
Ishakutokea, lakini sio kwa msanii ambaye mabodyguard zangu, ni kwa watu wasanii mabodi wengine tu. Yes.
Sawa bwana, ni tukio gani ambalo lilishia kukutokea la hatari ambalo wewe binafsi yako huwezi kulisahau katika majukumu yako ya kikazi ya kumlinda Harmonize?
Bwana, matukio yametokea mengi sana, au si bwana, nishayazungumzia, lakini kuna tukio mwaka huu limefanyika mwezi wa kwanza kwanza nafikiri tulikuwa Zanzibar kwa ajili ya kushuti. Unaona, lakini tulipofika kule tulikuwa na video mingi ya kushuti, ila watu walivyogundua kwamba Konde yupo na kuna klabu fulani huko tunapendaga kuendaga pale kutembea tembea nini na nini, wakazungumza kwamba Konde anakujaga hapa moja na mbili, kwa nao wakapata tamaa klabu za shamba huko, wakamwalika tajiri yetu, au sio bwana? Bwana sasa naomba tarehe fulani uje, umeona bwana, kasi bado upo bado nipo, basi poa, uje tu wasalimie mashabiki, yani wasalimie tu miti. Umeshaelewa? Lakini kilichokuja kutokea kwamba wale watu wakubaliana wakazungumza kwamba Konde anakuja kufanya show. Ndio hilo tatizo ambalo nilikuta mimi. Tulienda kule, kufika pale tukaona mazingira ambayo yameandaliwa ni show. Ukumbi umejaa, watu wameshalipa viingilio vya kutosha na watu wanataka jamaa waimbie. Kazi kumtoa pale msanii na kumsolve, lakini tulifanikiwa. Yes.
Katika swala la kumsovu, changamoto kubwa ilikuwa wapi?
Changamoto kubwa kwanza kwa wale wenye show, unaona bwana, kwa wale wenye show na mashabiki. Ila tulitumia akili ya kazi ambayo tulifundishwa, unaona bwana, namna ya kumtoa. Kwanza tuliongopea bwana anaenda kuimba, tukachukua mic, tukafika pale kwenye stage. Lakini kabla tujaingia kwenye stage tukajikuta mimi nikatengeza mazingira tukaongopea hata mabodi zangu walikuwa pale, tukamtoa mpaka nje. Kwa hiyo wanashauka, vipi anakuja kufanya hivi? Lakini sio kweli, tukamtorosha.
Duh, sasa poleni sana.
Haina noma, ni changamoto basi kumkutana nyingi, lakini nyingine huwezi kuzungumzia kutokana tatizo ni usalama zaidi.
Ila ni nyingi sana.
Zinatokea zipo.
Mudi, una kipi ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kupitia Mbengo TV sasa?
Bwana, mimi nachowaomba ndugu zangu muendelee kunisupport sana sana sana. Ni kijana ambaye natoa burudani na nina uwezo mkubwa sana upande wa sanaa, upande wa michezo. Niko vizuri na nina burudani kubwa sana. Hata nikikaa nikizungumza wewe mwenyewe unafarijika na kupata raha kwa sababu nina kitu ndani yake. Usisite kunisupport. Instagram natumia jina la Mudi Mnyama herufi ndogo, au sio bwana? YouTube natumia jina la Mudi Mnyama. Kuangalia kazi zangu YouTube andika nipe namba, au sio bwana? Andika na Bodyguard Killer, kazi ambazo ziko tayari. Na kazi ya unyama inakuja soon tu.
Sawa, tumemaliza mzee. Bwana, tulikuwa na bodyguard wa Harmonize, mtu ambaye yuko karibu sana na ni mtu ambaye amefanya kazi na Harmonize kitambo. Yani tukizungumzia bodyguard ambaye ana muda mrefu sana, basi ni Mudi Msanii kwa Harmonize. Unajua hawa mabodi bwana, mara nyingi tunapowaona wanapowalinda wasanii tuna hofu fulani hivi, lakini kumbe ni mtu ambaye ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri, yuko gym kwake hapa na ana vijana wengi sana, lakini pia ni mtu ambaye mara nyingi wakati anakuja ananiambia bwana, niko njiani, kuna watu tunawasalimia na nini. Kwa hiyo ni mtu wa watu, kwa hiyo tusiwaogope wanapokuwa kazini, tujue kwamba wanatimiza majukumu yao ya kikazi. Wanapokuwa uraiani waga wanafanya, wanaishi na watu kama watu wengine ambavyo wanaishi. So wewe cha kufanya, nenda kamsupport Mudi Msanii, mfollow kwenye page yake Instagram, anaitwa Mudi Msanii, Mudi Mnyama kwa herufi ndogo. YouTube andika Mudi Mnyama, utaenda kuona kazi zake, nipe namba iko pale na nini. Bwana, kama unataka kufanya mazoezi, karibu gym kwake hapa maeneo ya Kimara Korogwe ya Darajani, njoo utakuja kupata mazoezi. Mimi jina langu ni K Mziwanda, usisahau kutufollow Instagram, tunatumia Mbengo TV. Mimi jina langu Mziwanda, Instagram page yangu ni K Mziwanda, usisahau kushare, kulike na kucomment Instagram page yetu, lakini kusubscribe ndio jambo la muhimu sana kwa sababu Mbengo TV you are the best.